Ni nini kinatokea kama mama mjamzito atachelewa kuanza kliniki? Kitu cha kwanza, kutakuwa na upungufu wa uchunguzi wa mapema. Unapoanza kliniki mapema, kunakuwa na ule uchunguzi wa damu, presha, mkojo na vitu kama hivyo, grupu la damu na vitu kama hivyo. Lakini unapochelewa, hivi vitu vyote hauvifanyi mwanzoni. Kwa hiyo unakuta unapochelewa kuanza, unakuja kuanza labda umeanza kupata shida, labda presha imeshakuwa juu au sukari iko juu au damu iko chini. Yaani hivi vitu vyote vitaambatana na wewe ambaye umechelewa kuanza kliniki. Kwa sababu huenda ulipopata ujauzito kuna vitu vilireact, like ulikuja ukapata pressure labda bila kujua, umepata labda damu iko chini au sukari wakati wa ujauzito bila wewe kujua. Unakuja unaanza kliniki labda una wiki ya 24 huko, pressure tayari iko juu. Kwa hiyo hivi vitu vyote vitakuwa na wewe ambaye umechelewa kuanza kliniki. Ni tofauti kabisa na mtu ambaye alianza mapema, kwa hiyo akachukua precautions mapema, yaani akachukua tahadhari mapema. Kitu cha pili ambacho utakumbana nacho ni upungufu wa virutubisho na lishe. Virutubisho kama folic acid, vitamin B12, vitamin B8, calcium, magnesium, iron, vyote hivyo unakuwa haujavitumia. Na wakati wa ujauzito mwili unahitaji support sana ili kukuza kile kiumbe. Kwa hiyo wewe utakuwa hivi vitu vyote umenyima mwili wako kwa ajili ya mtoto wako. Kwa hiyo kama ujauzito wako ulikuwa na shida, inaweza ukaathiri ukuaji wa mtoto. Hatari kwa mtoto. Ukosefu wa uchunguzi wa mapema inaweza kusababisha hatari kwa mtoto kama uzito mdogo wa mtoto, kuchelewa kugundua kasoro za kimaumbile, pia kuongezeka kwa hatari ya kuzaa kabla ya wakati, kwa sababu labda mama umepata labda let's say eclampsia, kifafa cha mimba, pressure labda iko juu, au umepata malaria, yani bila tu kujua ikamwathiri mtoto. Kitu cha nne ni matatizo ambayo mama anaweza akayapata. Mama anaweza kwa kupata eclampsia, kifafa cha mimba. Yaani unakuta labda mama ameenda hospitalini, kwa sababu kuna wale watu unajua wanasemaga, ngoja ngoja kwanza, unaenda hospitalini mimba ndogo hivi, hapana, ngoja ifikishe miezi 4 ndo niende. Unaenda miezi 4 unakuta tayari una pressure iko juu au sukari sana, na wewe ulikuwa hujui hata namna ya kula, unakula vile kila vyakula, ikaathiri ukuaji wa mtoto. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mama anaweza akakumbana navyo. Rai yangu ni kwamba unapojigundua tu kwamba wewe ni mjamzito, wahi haraka iwezekanavyo kwenye kituo cha kutolea huduma za afya za mama na mtoto, wakupime vipimo vyote vya mwanzoni, wakuangalia hali yako inaendeleaje, alafu wao ndo watakwambia rudi baada ya mwezi, au rudi baada ya wiki 2, au rudi baada ya miezi 2, baada ya kuona maendeleo yako. Ni muhimu hata ile ultrasound ya kwanza lazima ufanye, uone implantation ya mtoto imefanyika kwenye mji wa mimba au kuna namna imejipandikiza wapi. Yaani hivyo ni vitu vya kwanza kabisa ambavyo unatakiwa kupambana navyo unapojigundua tu kuwa mjamzito. Ni vizuri.